Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, Allah atujaze kheri mimi pamoja na nyinyi mnanisikiliza na kunitazama. Leo ni nini? Nataka tuokoe kizazi. Kizazi kipi? Watoto zetu. Watoto zetu wanakutwa na majanga makubwa, na inafika mahala wazazi hatuna muda watoto zetu wanaporudi kukaa nao na kuweza kuwauliza eheza shule vipi, imekuwa njiani umekutana na nini, kadha wa kadha. Hatuna muda huo. Sasa mimi leo nataka nikwambie, unafika mahala mtoto wako unampiga sana, kuonyesha kwamba mtoto wako jeuri, kuonyesha mtoto wako ni kibri. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukampiga mtoto wako bure ukamuumiza. Fanya research hii kwanza, chunguza hivi ninavyokwambia. Kuchunguza kwenyewe nini? Ukiyaona mambo haya ninaokutajia, basi mtoto wako amekumbwa na mdudu mbaya, jini anaoitwa Jarhushi. Huyu jini Jarhushi anawaingia sana wanafunzi, na huyu haji tu hivi hivi. Jini Jarhushi, kanuni yake jini Jarhushi lazima atumwe, na anatumwa kwa ajili ya nini? Anatumwa kwa ajili ya kuja kuharibu future ya mtoto wako. Future ya mtoto wako ndio inakuja kuharibiwa. Akionekana mwaka wa kwanza amefanya vizuri, mwaka wa pili amefanya vizuri, utamuona mtoto wako akifika darasa la tatu, unamuona anashuka kiwango, anashuka kiwango, anashuka kiwango. Sasa chunguza kwa umakini sana mtoto wako. Ukimuona jeuri, basi unahitajika utulize kichwa chako, usimpige, tutuliza kichwa chako, fanya research, kwa sababu haya dalili hizi ninazokwambia hizi, mtoto wako akikumbwa na huyu mdudu, hizi dalili zote anakuwa nazo, zote anakuwa nazo. Ndio maana nimekwambia chunguza moja baada ya nyingine. Ukimuona jeuri mtoto wako, kisha chunguza dalili ya pili. Dalili ya pili, mtoto wako akienda mbali kidogo, yaani akienda mbele kidogo, alafu akakupa mgongo takriban kama hatua 7 8, akikupa mgongo, unaweza ukamuita hata mara tatu asikuitikie, pengine mara 4 ndio akaitika kwa sauti kubwa, na utamuuliza, bwana, mbona nakuita muda wote, ina maana ulikuwa usikia? Atakwambia kweli nilikuwa sisikii. Maana yake mtoto huyo hawezi kusikia kwa sababu yule jini Jarhushi amekaa nyuma ya mgongo wake. Ana tabia ya kukaa kwenye mgongo wa watoto, ndio anaziba mawasiliano. Lakini vile vile jambo lingine, mtoto wako ukimchunguza vizuri, lazima umkute macho yake yanamuasha mara kwa mara. Ukimwona mtoto wako macho yanawasha mara kwa mara, basi miongoni mwa haya ninayokwambia. Lakini vile vile mtoto wako, dalili nyingine ya nne ni anaweza akawa yuko darasani, mwalimu akiingia kufundisha, basi unamkuta mtoto wako anapatwa usingizi mkubwa sana, yaani usingizi mkubwa sana. Basi tambua kabisa, tena usingizi mzito haswa darasani, hapo hawezi kuamka mpaka mwalimu anaondoka, ndio naye anashtuka. Maana yake somo limempita. Huyu mdudu kazi yake ni kuharibu future za namna hiyo za watoto. Lakini vile vile mtoto wako kukulalamikia, anaona kiza darasani, anaona kiza ubaoni, haoni vizuri, basi tambua kabisa miongoni mwa dalili za huyu mdudu jini Jarhushi. Lakini vile vile kushuka uelewa wa masomo mtoto wako, basi ni miongoni mwa dalili ya kukumbwa na huyu mdudu jini Jarhushi. Nafasi nyingine ya saba, mwingine unamkuta kabisa mtoto anakumbwa na huyu mdudu mpaka amemzoea yule mdudu, anamwangusha, anapoteza fahamu. Baada ya muda fahamu zinamrudia. Unamkuta mtoto anaweza akapiga pasi mwenyewe, uniform, kila kitu, anajiandaa kwa ajili ya kwenda shule, anafika njiani anaanguka, akirudishwa nyumbani mzima akienda. Maana yake miongoni mwa dalili za huyu mdudu jini Jarhushi. Lakini vile vile ukiona mtoto wako darasani anafanya vizuri, anaongoza, lakini katika mitihani anafeli, basi miongoni mtoto wako amekumbwa na huyu mdudu jini Jarhushi. Kwa sababu gani? Huyu jini Jarhushi anachokoza mpaka lubu ya kuondoa ufahamu kwa mtoto wako, kuondoa kumbukumbu kwa mtoto wako. Hilo ni tatizo kubwa. Lakini vile vile Kusikia kuna vitu ambavyo vina nguluma unguluma katika masikio yake, maana yake miongoni mwa dalili hatari kabisa za jini Jarghush. Maana yake mtoto huyo ukifanya masiala anaweza akawa mzito kusikia, lakini vile vile ukifanya masiala atakuwa na matatizo ya macho, ukifanya masiala vile vile atakuwa na tatizo la kuanguka, ukifanya masiala vile vile atakuwa uelewa wake ni mdogo kabisa, kwa sababu lub inachezelewa. Manake yule jini ana tabia ya kuchezea ubongo katika memory ya ufahamu. Kwa hiyo unahitajika kumsaidia sana mtoto wako ili kuepukana na hiyo tatizo. Je, anasaidiwa vipi mtoto huyu? Kuna dawa maalumu ambazo zitakuwa zinamsaidia, lakini vile vile kuna visomo maalum. Maana yake hizo dawa zinahitajika ziendane na visomo maalum.